Unanukia harufu ya Ankara.
Ah.
Unanukia harufu nzuri, yani harufu ya maendeleo na nafurahi kuona kila kijana anataka changes mwaka huu.
Okay.
Kuna watu wanataka kuacha mitungi, kuna watu wanataka kufanya mazoezi, kuna watu wanataka kutengeneza hela, kuna watu wanataka kusoma, kuna watu wanataka kuoa wengine, kuna watu wengine wanataka kuna wengine wanataka kuachana pia, yani vyote vinawezekana.
Yeah. Yeah.
Lakini end of the day naona kuna neema zaidi.
Yeah, sure.
Yeah.
Nakumbuka mwaka juzi 2012 niliongea na wewe kwenye simu, ukawa umenidokeza tu kitu fulani kwamba ungependa kusomea upilot, ikawa imepita, then nikaona picha juzi, yeah, hiyo ndoto ishaanza kufanyika,
Yeah. Yeah. Aha. Yeah. Are mwaka huu, yeah. Nishafanya ma process mengine. Mwisho wa siku nataka nimalize tuanze kwenda kazi yani. Lakini ni kitu ambacho nataka, yani moja ya magoli yangu ya mwaka huu ni lazima hicho, na ni goli la kwanza kabisa kulifunga itakuwa ni hilo moja hapo.
kujifunza upilot, urubani.
Yeah. Urubani, yeah.
Kwa nini? Oh.
Urubani kitu ambacho nilikuwa nakitamani na nakipenda kuliko hata kabla sijaanza muziki.
Eh.
Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana sana nikiwa zamani. So maisha unajua yanabadilika, nikaanza kupenda vitu vingine, nikapenda muziki, lakini nikasema itafika siku nitazichanga na nitahakikisha najisomesha.
Eh. Au sio?
Yeah, na nikiona ni kitu kizuri kukifanya pia.
Yeah.
Yeah.
Kuna kazi mbili tu ama option mbili tu za kutumia upilot. Moja, uwe uajiliwe kama rubani, ama mbili, uwe na private jet. Sasa wewe utafanyaje?
Inawezekana vyote hivi vikawezekana. Unajua wanakwambia dream, dream big, think big.
Yeah.
Fikiria kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya uwezo wako. Kwa hiyo naweza kusema hivyo hivyo kuwa kila kitu kinawezekana, kwa sababu hata wale ambao wana private jet sasa hivi, miaka wakati wakiwa wadogo au wakiwa na ambao walikuwa hawawezi ku afford, alikuwa naye pia anafikiria kuwa kuna siku anaweza kuwa na private jet. Unajua, so vyote viwili vinawezekana. Vyote viwili vinawezekana.
Au sio?
Yeah.
Kuna swali ambalo unajua watu wengi followers wako Instagram, Twitter na wengine ambao wangependa kukuuliza lakini hawawezi. Sasa mimi nawauliza kwa niaba yao. Mbudya kuna nini mzee?
Mbudya kuna ni sehemu ya meditation.
Okay.
Alafu mimi unajua nyota yangu ni kaa.
Okay.
Ni mwezi wa 7 nimezaliwa. Napenda maji mno. Yaani nikiona maji, yaani hapo ukiweka beseni natamani niingie.
Eh.
So ni sehemu ambayo ni moja kati ya hobi yangu ya kwenda kuenjoy, unajua. Lakini ni sehemu ambayo pia una relax, una meditate, ukiangalia mji kwa mbali, maji inakufungua kichwa. Lakini nafurahia kuona hobi yangu imekuwa kipenzi cha watu wengi sana sasa, kwa sababu zamani wakati naanza kwenda watu walikuwa waendagi, watu wanaenda wachache, lakini sasa hivi kila mtu anaenda kule na kila mtu anaenda kule anasema anaenda kwa sababu yangu, unajua, kwa sababu mimi na wao wanapenda na wenyewe wanaanza kupenda.
Eh. Okay.
So hata watu wa kule wenyewe wakaanza sasa, wewe ndio president, wewe ndio president.
Kwa hiyo ni rais sasa.
Nikaishia
Wewe ndio rais wao.
Sasa mimi ni president.
Okay. Kwa wiki unaenda mara ngapi?
Inategemea kama kuna weekend, sometimes naweza hata weekdays. Siku nyingine sisemi hata kama nimeenda kule. Lakini naendaga mara moja kwa wiki kama nikiwa niko around hapa town.
Okay.
Yeah.
Haya, umeongelea plans ambazo watu wamezipanga kwa mwaka huu. Umezungumzia kuhusu kuoa na hivi karibuni nimekuwa nikikuona na mtu wako wa karibu. Mipango labda pia ipo unayo pia kufanya hivyo?
Mimi unajua kuna vitu vingine ambavyo naviwekaga chini chini kidogo.
Yeah.
Lakini Mungu akijalia tawajulisheni.
Au sio?
Lakini napendaga vitu vingine vinapigwaga chini ya maji, si unajua?
Haya.
Yeah.
Na nikakusikia ulikuwa unaongea na mzazi Tuva, ukasema nao michango. Nataka kusumbua watu.
Hiyo pia unajua bora tuchangiane kwenye matatizo kuliko kuchangiana kwenye starehe za masaa 4, unajua? Alafu end of the day mnakuwa mmepigika, unaelewa eh?
Yeah.
So hii michango iko hapa tu. Mbona Kenya watu wanafanya harusi nzuri na watu hawasumbuani, unajua? Kama una uwezo, oa kutokana na uwezo wako. Ndio hicho ninachomaanisha. Oa kutokana na uwezo wako. Usitake kuoa ukiwa unatamani mambo yawe makubwa wakati kipato chako kidogo, end of the day unakuwa umejikaba.
Yeah.
Kwa hiyo la msingi fanya vipi unajua?
Mm.
Fanya tu ile kutokana na uwezo wako. Mbona wazungu wanaoa watu 10 tu fresh na alafu inakuwa bonge la party. Alafu unakuta mtu anakununia kwa sababu hujamchangia kwenye harusi. Lakini mimi nahisi ni vizuri akikuchangia kwenye matatizo, umekosa ada ya mtoto, mtoto wako au wewe mwenyewe, unajua?
Kweli.
Au mtu unaumwa au umefiwa, kuna matatizo ambayo matatizo yanakujaga, kuna matatizo ambayo yanakujaga bila hodi.
Yeah.
Let's say kama kifo, ugonjwa. Lakini mtu kuoa unajua kabisa nitaoa siku fulani, acha hizo bwana.
Mimi nasema oh kutokana na nani na uwezo wake, waacha mambo yenu.
AY, tuongelee mipango yako ya mwaka huu kimuziki sasa.
Yeah.
Mara mwisho niliona maongezi yako na mtu wako wa karibu MD kwamba ngoma ya Sean Kingston ilishamalizika na unayo.
Yeah. Bwana ngoma na sitaki kutoa bila video boss.
Mbona haitoki sasa?
Alafu jinsi ninavyosikiza nahisi nitaibadilisha tena kidogo. Kwa sababu najua turekodi kama mwaka na.
Yeah.
Lakini naweza nikaitwist tena. Lakini end of the day ni kwa hiyo ni moja wapo ya goli langu ni kuwa ni lazima nitimize hilo lengo, ni kwa sababu nishatangaza ni lazima nifanye hiyo kitu.
Yeah.
Audio ipo na ningekuwa na mapressure ningesha release siku nyingi.
Yeah.
Lakini sitaki kurudia ile hali ya P Square tulivyofanya nao zamani.
Yeah.
Yes, sitaki kurudia hiyo hali.
Okay. Kwa hiyo kuna ngoma gani mpya? Project zako na FA au?
Kuna project mimi na FA, kuna project zangu mimi mwenyewe, kuna collab ambazo nimefanya na watu wengine. Naona kwa hiyo kila kitu kinakuja hivyo. Na kuna project zingine nje ya muziki pia zinakuja pia.
Okay. Okay.
Yeah.
Basi poa mwanangu.
Babu kubwa.
Mwaka mpya mwema.
Haina noma.
Yeah, man.
Haya.